Sasa anasema jambo la kwanza tunasema hati ya makubaliano. Jambo la kwanza inaitwa hati ya makubaliano ama hati ya agano. Kitabu cha Kutoka, natamani pate mtu ambaye yuko chapu tuweze kwenda haraka kwenye kusoma. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 28 na 29. Kutoka 34 28 hadi 29 tafadhali. Sijui maiki iko wapi, lakini ikiwezekana msaidie mama maiki hapo. Ndio, soma.
Kutoka 34 mstari wa 28 na wa 29 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku.
Washa pale.
Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake. Hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno na maagano hizo amri 10. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa.
Amen, natosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Umeona anasema kwamba alikuwa na nini? Na hizo mbao za nini jamani? Mbao za nini?
Agano.
Hata ikawa Musa aliposhuka, mstari wa 28 anasema naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake hakula chakula wala nini, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya hizo amri kumi, maneno ya maagano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno ya nini?
Ya maagano.
Ya maagano yakaandikwa kwenye mbao. Kwa hiyo agano linapofanyika kuna maandishi au hati ya makubaliano inawekwa sahihi pale na kila mmoja ana sahihi. Unaona pale Musa analeta agano lake, Musa analeta mbao, Mungu anaandika na Musa anazipokea. Maana yake hapa hii inaitwa hati.